Shalom, shalom. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya kibali alichokiachilia mbele zetu katika muda huu na majira haya ya jioni tena. Majira mazuri, wakati uliompendeza yeye mwenyewe, wanaokuwepo mbele yake tena na kwenda kulijifunza neno lake. Basi kabla ya kuanza, naomba tuombe. Baba yetu na Mungu wetu wa mbinguni, Mungu mtakatifu, Mungu mwenye uweza, niko mbele zako tena muda huu na majira haya, mfalme wa mbinguni. Mimi pamoja na msikilizaji wangu, mfalme wa mbinguni, tunakuja mbele zako tukienda kualika uweko hapo mahali hapa. Ninaenda kualika nguvu zako kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti, ukanizunguke na ile nguvu yako. Roho yako Mtakatifu ninamwalika mahali hapa. Roho Mtakatifu, karibu ukawe mgeni wetu tena, ukatuatamie na mbawa zako, ili tunapoenda kujifunza hili neno lako la ufalme wa Mungu ukawe pamoja nasi. Zaidi ya yote ukakamate fahamu zetu, ili tunapoenda kujifunza neno hili likawe ni mbegu ambayo itaenda kukua, itaenda kustawi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Zaidi ya yote ninaomba ukaweke usikivu katika masikio yetu na fahamu zetu ukazikamate, ili tunapotembea tukawe pamoja nawe, na tunaanza pamoja nawe, nikikupendeza tena tukamalize pamoja nawe. Nimeomba haya machache ni kwa jina lako takatifu, wewe uliye mwaminifu na wa haki. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Wana wa Mungu, ni muda mzuri ambao tumekutana tena katika kile kipindi chetu cha wakati wa jua kupunga. Huu ulikuwa ni wakati mzuri sana, ni wakati mzuri na wakati wa kumpendeza Bwana, ni wakati uliotulia, ni wakati ambao mawazo yametulia. Hata kama ni makazini tumeenda, imempendeza Mungu, tumerudi majumbani, tumekaa, tumepumzika. Ni wakati sasa wa kulisikiliza neno la Mungu. Somo letu la leo tunaenda kujifunza kuhusu habari za ufalme wa Mungu. Ufalme wa Mungu. Kabla sijaendelea mbele, ningependa kwanza tufahamu nini maana ya ufalme. Neno ufalme. Ufalme ni nafasi ya juu sana ya kiuongozi ambapo mtu anakuwa nayo ili kuweza kuongoza watu au jamii fulani ili kuwafikisha katika kusudi fulani. Mtu anapokuwa mfalme au mtu anapoitwa mfalme, mtu huyu anakuwa na mamlaka, mamlaka ya juu sana, si mamlaka madogo, ni mamlaka ya juu sana. Mfalme ni mtu ambaye anakuwa na watu chini yake, anawaongoza kwa mamlaka. Hasa ningependa leo tusome hili neno la ufalme wa Mungu, lakini sisi kama wana wa ufalme, na sisi tunaye mfalme wetu ambaye ni Bwana wetu Yesu Kristo. Yeye ni mfalme wa wafalme. Tuliwahi kuona wafalme wengi, hata wana wa Israeli waliwahi kuwa na wafalme, waliwahi kuwa na wafalme ambao waliwaongoza, wafalme mbalimbali kama kina mfalme Suleimani, kina mfalme Daudi, lakini hawajawahi kuwa na mamlaka kama alionaye Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye tunasema yeye ni mfalme wa wafalme. Mungu alimchagua yeye ili aje kwetu sisi, ili aje atuongoze. Ndio maana tunasema ni mfalme wa wafalme. Duniani kote hakujawahi kutokea mfalme mwenye mamlaka kama huyu. Kwa hiyo tunapoenda kujifunza hili neno la leo, hebu tuangalie, tusome katika kile kitabu cha Wakolosai, Wakolosai 1:16. Tumuone huyu Bwana wetu Yesu Kristo aliyokuja kwetu kama mfalme wa wafalme, kama mfalme wetu. Neno la Mungu linasemaje? Anasema, naomba tusome mimi na wewe ndugu msikilizaji, tufuatane katika huu mstari. Kwa kuwa katika yeye vitu vyote viliumbwa, vilivyo mbinguni na vilivyo juu ya nchi, vinavyoonekana na visivyoonekana, ikiwa ni viti vya enzi au usultani au enzi au mamlaka. Vitu vyote viliumbwa kwa njia yake na kwa ajili yake. Ndio maana ninakwambia hakujawahi kutokea mfalme mwenye mamlaka makubwa kama yeye, kwa sababu anakuambia vitu vyote vinavyoonekana na visivyoonekana vyote viliumbwa kwa njia yake na kwa ajili yake. Anasema vilivyoko mbinguni na vilivyoko juu ya nchi, vinavyoonekana na visivyoonekana, vyote ni yeye aliviumba. Kwa hiyo wana wa Mungu, tunapoenda kujifunza kuhusu habari za ufalme wa Mungu, hii usisahau kabisa, kumbuka ya kwamba mwanzilishi wa ule ufalme wa Mungu ni Yesu Kristo mwenyewe. Mwanzilishi wa ule ufalme wa Mungu ni Yesu Kristo mwenyewe. Labda turudi kwenye somo letu ambalo linasema ufalme wa Mungu.
Leo tunajifunza kuhusu habari za ufalme wa Mungu. Tuone nini maana ya ufalme wa Mungu. Ufalme wa Mungu ni kuishi maisha matakatifu. Ufalme wa Mungu tunaweza kusema kwa kifupi ni maisha matakatifu au kuishi maisha matakatifu. Maisha matakatifu ni yapi? Tunaposema kuishi maisha matakatifu, maisha matakatifu ni yale maisha ambayo ni ya kumpendeza Mungu. Tunaishi kwa ajili ya kumpendeza Mungu ili kujenga ufalme wake. Kwa hiyo ndugu mpenzi msikilizaji, ufalme wa Mungu tumeuona kwamba ni kuishi maisha matakatifu. Sasa tutawezaje kuyaishi yale maisha matakatifu ili kumpendeza Mungu? Nasema ni maisha matakatifu yenye kumpendeza Mungu. Tutawezaje kumpendeza Mungu kwa haya maisha matakatifu? Tutawezaje kufikia ule utakatifu wa Mungu ili kumpendeza Mungu? Kuna vitu ambavyo tutatakiwa kuvifanya ili kuweza kuyafanya haya maisha yampendeze Mungu. Kitu cha kwanza ni kwamba ni lazima inatupasa sisi kama wana wa ufalme au sisi kama wana ambao tunaujenga ufalme wa Mungu, lazima tuishi maisha ya haki. Maisha ya haki. Tukitenda haki tutampendeza Mungu. Na zaidi sana tutawapendeza hata na wale ambao wanatuzunguka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Haki ya kwanza tulionayo sisi kama wana wa ufalme ni kulisoma neno la Mungu. Tunapolisoma neno la Mungu, tunakuwa na nguvu ya Mungu ndani yetu. Tunakuwa na ule uzima wa Mungu ndani yetu. Ndio maana nikasema tuna haki. Tunatakiwa tuishi maisha ya haki ili kumpendeza Mungu. Kwa hiyo ni lazima tulisome neno la Mungu. Tusipolisoma neno la Mungu kwanza, ni sawasawa tuseme labda na kitu ambacho ni kitupu, au kikombe ambacho hakina kitu, au bakuli ambalo halina kitu. Kwa hiyo tunaposoma neno la Mungu tunakuwa tunajazwa na nguvu za Mungu. Ndio maana nikasema haki yetu sisi kama wana wa ufalme ili tuweze kujenga ule ufalme wa Mungu ni kulisoma neno la Mungu. Maana yake kwamba tukilisoma neno la Mungu litatujaza, linatupa nguvu, linatupa kujiamini katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana wana wa Mungu. Hebu tuangalie katika kile kitabu cha Wakolosai 3:16. Tunaposoma na neno la Mungu inakuwaje kwetu? Kolosai 3:16, naomba tufuatane katika kwenda kulisoma hilo neno. Bwana Yesu asifiwe. Ile Kolosai 3 mstari wa 16 linasema, neno la Kristo na likae kwa wingi ndani yenu katika hekima yote, mkifundishana na kuonyana kwa saburi na nyimbo na tenzi za rohoni. Bwana Yesu asifiwe. Mtu wa Mungu, nafikiri umesikia kwamba sisi kama watu ambao tunatakiwa tuujonge ufalme wa Mungu, kuna namna ya kuenenda, kuna namna ya kuishi. Lile neno likiwa ndani yetu, kuna vitu tutatakiwa kufanya dhidi ya wenzetu, dhidi ya jamii inayotuzunguka. Ni vitu ambavyo tukivifanya tunakuwa tunaujenga ule ufalme, kwa sababu tunajua kwamba sisi ni wana wa Mungu na tunatakiwa tutumike kama mfano katika kila jambo. Ndio maana ile neno linasema kwamba neno la Mungu, neno la Kristo na likae kwa wingi ndani yenu. Neno la Kristo likishakaa ndani yetu, nasema katika hekima yote. Kunayo pointi ya msingi sana hapa, katika hekima yote. Ukiwa na neno la Mungu ndani yako, usipokuwa na ile hekima, hutaweza kuenenda sawa sawa na mapenzi ya Mungu. Maana anaposema mkifundishana na kuonyana kwa saburi na nyimbo na tenzi za rohoni. Wana wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Kuna namna ambavyo tunatakiwa tuenende ili tuweze kujenga ufalme wa Mungu. Wakati mwingine tumekuwa tukiishi na watu mbalimbali wenye mitazamo mbalimbali, kila mmoja na fikra zake, kila mmoja na mawazo yake, kila mmoja na maisha yake. Lakini katika kutembea kwenye haya maisha ya mwanadamu, wakati mwingine kuna kukosea. Mtu anaweza akakosea kwenye jambo lolote wakati wowote. Lakini hili neno la Wakolosai 3:16 linatuambia, na hata kama mtu akikosea, tutafute namna ya kurudishana kwenye mstari, namna ya kuonyana. Hiyo yote tunafanya kwa sababu ya lile kusudi ya kulijenga lile ufalme wa Mungu. Manake mtu akikosea ukashindwa kumuonya katika ile lugha nzuri, lugha ya kumpendeza Mungu, lugha ya upole, lugha ya upendo, unazidi kumpoteza. Ukiwa kama kuhani, ukiwa kama mtoto wa Mungu, maanake sisi ni miungu wadogo.
Unapaswa ufanyike mfano hata pale ambako unamfundisha mwenzako. Ni lugha gani unatumia? Ni maneno gani unatamka ili kumuonya mwenzio? Unakuta mtu ameamka asubuhi hajachana nywele, unakutana naye, humuongeleshi kwa lugha nzuri ambayo inamtukuza Mungu au inamuinua Mungu. Unasema kwamba angalia huyu alivyokurupuka. Hakika unakuwa unampoteza, na hiyo lugha inakuwa haina utukufu mbele za Mungu. Ndio maana neno hili linatuambia tukifundishana na kuonyana kwa saburi. Mtu akikosea, tafuta lugha nzuri ya kumwambia. Wakati mwingine ukiona kwamba ameshindwa kukuelewa, jaribu kumtia moyo ili aweze kuona kwamba kile unachomwambia kwamba anatakiwa akifuate. Lakini ukiingia kwa lugha ya ukali, ukiingia kwa lugha ya kejeli, unakuwa anashindwa kukuelewa. Na mtu anaposhindwa kujielewa, anaweza akajitetea kwa namna yoyote ile. Wakati mwingine akakuingiza na wewe kwenye shida, ukaanza kufikiria vibaya, ukaanza kujenga uadui na mtu. Ni lazima kukaa kwenye mstari. Kaa kwenye mstari, tukijijua sisi ni ambao tunauongelea ufalme wa Mungu, sisi wale ambao tunaujenga ufalme wa Mungu, ni lazima tutembee katika lile kusudi la Mungu. Kuishi kwetu, kutembea kwetu, kusema kwetu, namna hiyo tutakuwa tunampendeza Mungu. Lakini neno la Mungu ni uzima. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu ni uzima. Neno la Mungu likijaa kwa wingi ndani yetu, sisi hatutasumbuka na vitu vidogo vidogo, kwa sababu tunajua ule uzima uko ndani yetu. Hata kama ni magonjwa hayatatusumbua, maanake tutasimama na mistari, maanake tutakuwa tunaamini ya kwamba yule aliye ndani yetu ni mkuu kuliko ni ulimwengu. Kwa hiyo tutatamka maneno yenye utukufu, tutatamka maneno ya uponyaji kwa kibali. Una mfano mtu anaumwa, unakutana na mtu anaumwa, unaanza yani kwa mfano kama mtu unakuta labda hana matumaini, amekata tamaa, ukianza na wewe kuambia kusikitika, sijui kufanya, lakini wewe kama mwana wa ufalme ambia neno la Mungu linasema atatusamee dhambi zetu na kutuponya na magonjwa yote. Mtu anajua kwamba huyu mtu ametamka neno ambalo lina uzima, kwa sababu utamwambia neno la Mungu linasema. Tunazungumza kuhusu habari ya lile neno, kusoma neno la Mungu. Unaposoma neno la Mungu unakuwa na uhodari. Unaposoma neno la Mungu unakuwa na ujasiri, na wakati wa kulitamka unakuwa na mamlaka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini neno la Mungu pia ni taa ya miguu yetu. Tunapokuwa tumejawa na neno la Mungu, tunapokuwa tumelisoma neno la Mungu, tunapata maarifa, tunapata ufahamu. Kwa sababu tusiposoma neno la Mungu wakati mwingine tutaenenda kama vipofu. Bwana Yesu asifiwe. Mwana wa Mungu, wewe ambaye unajenga ambaye una tabia kulisoma neno la Mungu mara kwa mara, una tofauti na mtu asiyelisoma neno la Mungu, kwa sababu kila kitu utakachokuwa ukikifanya utakuwa unakifanya kwa maarifa. Maanake anasema wanangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Unapolisoma neno la Mungu unapata maarifa, maarifa yanaongezeka. Maanake tunajua kama tunasema neno la Mungu ni uzima, ina maana kila tunapolitamka, kila tunapolisoma, kila mstari unakupa wewe kujua namna ya kusimama na namna ya kuishi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kama ni taa miguu yetu, ina maana hatutotembea kama vipofu. Tutatembea kama wana ambao tunatumaini na lile tunalolifanya, tuna uhakika na lile tunalolifanya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Oh, Bwana Yesu asifiwe sana. Shetani huwa hapendi kusikia maneno ya ufalme wa Mungu. Ndio maana wakati mwingine tukiwa tunajifunza maneno ya Mungu anaingilia kati, lakini ashindwe na ameshindwa. Tunaendelea na somo letu. Neno la Mungu lina uvuvio wa Roho Mtakatifu. Ndugu msikilizaji, neno la Mungu lina uvuvio wa Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ni mwalimu. Roho Mtakatifu ni kiongozi. Yeye ndio anayetuongoza sisi, anatufundisha na namna kuweza kuishi. Maana katika kile kitabu cha Zaburi ule mstari wa 32:18 anasema nitakufundisha na kukuonyesha njia utakayoiendea, nami nitakushauri jicho langu likikutazama. Ndio maana tunasema lina uvuvio wa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo unaona kwamba neno la Mungu likiwa ndani yako, wewe unakuwa na mashauri mazuri, unafundishika, unalisikia, unakuwa mtiifu, yani unakuwa na yale maisha yote mazuri ya kumpendeza Mungu. Ndio maana tunasema kwamba ili uweze kumpendeza Mungu ni haki yako kama mwana wa ufalme kulisoma neno. Maanake ukilisoma utaujenga ufalme wa Mungu bila mashaka, kwa sababu umefunikwa na nguvu za Mungu, umejawa na nguvu za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Pia neno la Mungu ukilisoma unapata majibu yote juu ya maswali yako. Maanake Biblia inasema Neno la Mungu ni majibu, linajibu, linajibu. Kwa hiyo wakati mwingine tunapopita katika shida mbalimbali za maisha yetu, wakati mwingine tuna misumbuko, masumbuko ni mengi, mahangaiko ni mengi, mapungufu ni mengi. Lakini tukiyatazama hayo mapungufu kama sehemu ya maisha tutaumia zaidi. Lakini kumbe kama tukienda na masumbufu yetu mbele ya Mungu, neno Mungu anajibu. Mungu anajibu. Kwa hiyo wakati mwingine tunapokuwa tunasoma neno la Mungu, tunakuwa tunapata majibu ya maswali yetu. Maana yake anasema njoni kwangu enyi wenye kulemewa na mizigo nami nitawapumzisha. Kwa hiyo ni vizuri sana ukiyajua maneno ya Mungu wakati unakabiliana na shida, na wewe unayafyatua, unayapiga kwa neno la Mungu, yanaondoka na kuachia kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia ni haki yetu kama wana wa ufalme wa Mungu, kama wana ambao tunaujenga ufalme wa Mungu, ili kuweza kujenga ule ufalme ni lazima tuna haki ya kutoa sadaka. Ili kuweza kumpendeza Mungu ni lazima wakati mwingine tutoe sadaka. Kutoa sadaka hii ni haki ya mwana wa ufalme wa Mungu. Kwa sababu unapotoa sadaka, wakati mwingine sadaka ziko za aina nyingi. Kuna sadaka ya shukurani, kuna sadaka ya kawaida, sadaka ya upendo, kuna sadaka ya mafungu ya 10. Hebu fikiri mwana wa mfalme, kwa mfano wewe unafanya kazi siku zote halafu hakuna mahali unaenda kutoa kama kusema asante. Hivi unafikiri kwamba unajipendezesha mwenyewe? Hauwezi ukamsaidia mtu kwa hela, hauwezi ukatoa sadaka kanisani. Hiyo ni kama vile unajitukuza wewe mwenyewe. Lakini kumbe kama tukijenga tabia ya kutoa sadaka mahali ambapo ni muhimu sadaka itolewe, iwe ni kwa wahitaji, iwe ni kanisani, unakuwa unaujenga ufalme wa Mungu. Kwa sababu sadaka unapoenda kwa mfano kuitoa madhabahuni, unakuwa mmoja wapo kati ya wale watu ambao wanaujenga ule ufalme. Kwa sababu sadaka zako unazozitoa kanisani au unapotoa sehemu ambapo watumishi wa Mungu wanaenda kuifanya kazi ya Mungu, wanaenda kufanya kazi ya Mungu, aidha ni kuhubiri, aidha ni kufundisha neno la Mungu, unakuwa umemsaidia mtu kwa namna moja au nyingine kwenda kuujenga ule ufalme. Maana Biblia inasema enendeni ulimwenguni kote mkalihubiri neno langu. Wataendaje wasipopelekwa? Sadaka yako ndio inakuwa sababu ya kumwezesha mtu wa Mungu kwenda sehemu nyingine. Maanake kuna watu ambao bado hawajafikiwa na hili neno. Leo ndugu msikilizaji, wewe unanisikiliza, uko mahali pazuri ambapo hata mitandao inakamata. Kuna watu ambao wako mahali pa shida, Longido huko ndani ndani, Sukuru mbali huko, huko Sinyai huko, watu hawasikii neno hili la Mungu. Wewe unapata hii nafasi. Unaona, ukitoa sadaka yako unaweza ukasapoti huduma ya Mungu, kazi ya Mungu ikaenda mbele, watu wakajenga minara, hii huduma ikaenda mbali zaidi, ule ufalme ukazidi kujengeka. Tunazungumza kuhusu habari za ufalme, kujenga ufalme wa Mungu na ufalme wa Mungu. Kuna watu hawajasikia hii habari. Kwa hiyo hata unapoongea habari za Mungu, habari za Yesu, kuna mtu hajasikia kabisa habari za Yesu. Lakini kwa sababu Mungu wetu ni wa rehema, wanaishi, wanaenenda, wanakuwa. Lakini sasa mwisho wa yote ni nini? Tamani leo kumwezesha mtu mwingine aweze kulisikia neno la Mungu kwa sadaka zako. Tutoe sadaka zetu ambazo zitaweza kusapoti kazi ya Mungu. Lakini pia sadaka ni pamoja na kujitoa. Kujitoa wewe mwenyewe kama sadaka kwa ajili ya kazi ya Mungu. Kuna wakati mwingine tunapita huko mabarabarani unakuta mtu hana hata spika lakini ameshika Biblia yake anaongea. Wakati mwingine kuna watu wanapita wanawacheka. Huwa inahuzunisha sana kwa sababu watu hawana macho, watu wamepigwa upofu, hawajui kwamba ufalme wa Mungu unatakiwa ujengwe, ufalme wa Mungu unatakiwa upate watu wenye nguvu kama hao wenye ujasiri wanaosimama huko barabarani na kulitangaza hilo neno. Mtu amejitoa kama sadaka ili watu wengine wapate kunufaika, wapate kupata ile neno la Mungu. Kwa hiyo ni vizuri sana wakati mwingine kujitoa wewe mwenyewe binafsi kama sadaka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Inawezekana wewe unayenisikiliza leo unatamani, ulikuwa unatamani. Ngoja nikutie moyo. Sio lazima usimame barabarani. Unaweza ukafika kanisani. Makanisani huku siku hizi watu unakuta ni wengi, lakini si wengi wanaojitoa. Yaani unapofika kanisani unaweza ukakuta kuna kazi nyingi za kufanya. Kwaya inatakiwa vijana wajiunge, wamama wajiunge, watoto wajiunge. Kuna kwaya za watoto siku hizi. Hivi unapoacha kazi zako unakuja kumwimbia Mungu wako, huoni kwamba umeujenga ufalme wake? Mimi nasikia vizuri Hata sasa niko hapa ninafundisha, tunafundishana kuhusu habari za ufalme. Nimetenga muda wangu kwa ajili ya kulieneza neno la Mungu. Kwa jinsi hii neno la Mungu linakufikia. Nilipochukua hiyo hatua, natamani na wewe leo uchukue hatua ya kujitoa kama sadaka mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani ninasikia raha sana ninapofundisha somo hili, ndugu msikilizaji. Ninatamani na wewe pia uchukue hatua kwa ajili ya kulieneza neno la Mungu kwa kasi. Maanake Biblia inasema mkiona yale mambo makubwa namna hiyo yaliyotabiriwa katika Biblia yametokea, ujue ule wakati umekaribia. Yesu yuko mlangoni, anagonga mlango. Anatamani akute watu wake wako tayari. Hatamani kumpoteza hata mmoja katika ule ufalme. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akutie nguvu wewe unayenisikiliza leo. Mungu aweke kitu ndani yako. Hiyo mbegu, hili leo nalo lizungumza ni kama mbegu ambaye naipanda ndani yako. Ninatamani hii mbegu yote ili upate nguvu na ujasiri wa kulieneza neno la Mungu kwa namna yote ile, kwa kujitoa, kwa kutoa sadaka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia ili kuweza kujenga ufalme wa Mungu ni lazima zile amri kuu za Mungu zikae ndani yetu. Ile sheria ya Mungu ambaye ni muongozo katika maisha yetu ni lazima ikae ndani yetu. Kwa sababu tusipokuwa na amri za, tusipozishika na kuzitii amri za Mungu na kuzifuata, hatutasimama katika lile kusudi. Hivi kwa mfano, wewe usipoenda kuiba, huoni kwamba umeujenga huo ufalme? Lakini ukiiba, huoni kwamba umekaa upande wa pili? Maanake kama kuna ufalme wa Mungu, basi pia kuna ufalme wa giza ambao ni ufalme wa shetani. Kama kusingekuwa na haja ya amri za Mungu kuwepo, kama yule adui asingekuwepo. Adui alikuwepo, lakini ndio maana tukapewa njia na mikakati ya kuweza kumkabili, tukapewa sheria za Mungu. Ilikuwa ni mwongozo, na hata sasa tunapaswa kuzifuata 100%. Hivi kwa mfano, mwana wa Mungu, neno la Mungu linasema usiseme uongo. Au ukisema uongo huoni kwamba umemtukuza shetani, lakini ukisema ukweli unakuwa unamjenga hata na mtu mwingine ambaye alikuwa hajawahi kulisikia ile neno. Ukisema ukweli unakuwa umekuwa sehemu ya kujenga ufalme wa Mungu. Oh, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pamoja na yote, pamoja na kutoa sadaka, pamoja na kulisoma neno la Mungu, kama halijaja ndani yetu kama upendo, yote hiyo ni kazi bure. Biblia inasema upendo ndio amri kuu ya Mungu. Amri kuu ya Mungu ni upendo. Yaani ukiwa na upendo ni lazima utakuwa na kitu cha tofauti. Utakuwa na tabia tofauti, utakuwa na mienendo ya tofauti, utakuwa unafikiri tofauti, hautakuwa mwepesi wa kufikiria vibaya. Maanake ukiwa na upendo, hata mtu akaja kwako kwa namna ambavyo mtu mwingine wa tofauti angeshindwa kumuelewa, lakini wewe mwenye upendo ni lazima utamuelewa, lazima utakuwa na subira. Maanake neno la Mungu linavumilia. Haijalishi kwamba mtu amekutana na wewe kwa jinsi gani, lakini unapokuwa kwamba wewe umejawa na ule upendo wa Mungu, ni lazima utakuwa na subira hata katika kumsaidia, hata katika kumrekebisha, hata kama alikuwa anakuja kwa ajili ya kukukwaza, lakini kwa sababu tayari wewe una ule upendo ndani yako, utafanya mambo ambayo yanampendeza Mungu. Kwa mfano, kwa kuweza kuwasaidia watu wengine, ukiwa na upendo lazima utasaidia watu kama wajane na yatima. Utatenga muda wako rasmi kusema leo nitaenda kuona wale watoto. Sasa hivi tena unakuta watoto wamewekwa katika vituo. Na wajane kwenye jamii yako sio kwamba watakuwa hawafahamiki. Wakati mwingine unawajua kabisa wamekuzunguka kwenye jamii yako, lakini unakosa muda wa kwenda kuwasalimia. Ila ukiwa na upendo, ule upendo wa Kristo, utatenga muda kwa ajili ya kwenda kuwasalimia na kuwasaidia kwa vitu mbalimbali na mahitaji mbalimbali. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninatamani ndugu msikilizaji, leo wewe utamani kuwa na ile hali ya upendo ndani yako. Yamkini inawezekana ni mpendwa na umepungukiwa, lakini leo ninapoenda kufundisha ile neno ninatamani irudi kwa upya ndani yako, na kama ilikuwa imepungua irudi kwa kasi, irudi kwa viwango vya juu kabisa, ili tuweze kujenga ule ufalme wa Mungu. Lakini pia unapokuwa na upendo, hata kama mtu atakukosea, hutakuwa mwepesi wa kuhukumu, hutakuwa mwepesi wa kuchukia, hutakuwa mwepesi wa kutamka kitu kibaya cha kuleta madhara kwenye nafsi yako. Zaidi ya yote ni kwamba utakuwa mtu wa kusamehe. Hata kama kile kitu alichokitamka mbele zako labda wewe kimekuwa kwako ni kama ukuta, kimekuwa kwako ni kama mwiba, lakini unapokuwa na upendo wa Kristo ndani yako, Una uwezo wa kusamehe. Hiyo yote ni njia, hiyo yote ni sababu ya kuweza kujenga ufalme wa Mungu ukiwa na upendo. Unaposamehe mtu umeujenga ufalme wa Mungu, kwa sababu Mungu anasema yeye anafurahishwa na watu wanaosamehe watu wengine ili na wao wapate kusamehewa. Ukiwa na upendo hutakuwa mtu wa visasi, hutaweka vitu rohoni. Ukilisikia kitu kibaya kinapita kinaenda. Lakini zaidi ya yote utasaidia katika kuwaombea watu wengine. Utakuta kuna watu wana shida mbalimbali, watu wanapita kwenye wakati mgumu. Wakati mwingine mpaka mtu anashindwa hata aombe vipi, kwa sababu shida imemkaa, jaribu limemvaa. Lakini wewe kama mwana wa ufalme ambaye Mungu ameweza kukufunulia na ukawa umejawa na ile nguvu ya upendo ndani yako, kwa sababu neno la Mungu liko ndani yako kwa wingi. Ina maana kwamba utafanya lile ambalo linampendeza Mungu. Wakati mwingine unamwona ndugu yako ana shida, utaingia hata kwenye maombi tena kwa kufunga, unaomba hata kwa mzigo kwa ajili ya mtu mwingine ili uweze kuisaidia shida yake iishi. Lakini ukikosa upendo huwezi kufanya hayo yote. Kwa hiyo tunaona kwamba ukiwa na upendo umeujenga ufalme wa Mungu, kwa sababu unaweza kumsaidia mwingine kutoka katika shida alionayo. Yamkini si shida yako, yamkini wewe haumfahamu. Unaweza kuombea hata watu kama kule Ethiopia kuna vita, huko Ukraine kuna nini hivi, tukiwaombea wale watu vile vita vikaisha, watu wa Mungu wakapona. Huoni kwamba unakuwa umefanya kazi ya Mungu? Umefanya kazi ya Mungu tena kwa upendo. Hata kama hatuwafahamu, lakini tukiwa na upendo tutawaombea pasipo wenyewe kujua kwamba tunaombea, lakini ile kazi ya Mungu itaenda mbele, kwa sababu vita vikikoma, watu wakiwa na amani, hiyo ndio furaha ya Mungu, kwamba watu wake wawe na amani, watu wake wawe na furaha. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pamoja na yote, ili kuweza kumpendeza Mungu ni lazima tuweze kuyaishi mapenzi yake. Mapenzi ya Mungu kwetu ni kuishi vile ambavyo Mungu anapenda tuishi, kumpa Mungu thamani yake katika maisha yetu, kuonyesha thamani ya Mungu. Utaonyeshaje thamani ya Mungu? Ni pale ambapo unapofanya kila kitu kwa ile hofu ya Mungu, au unapofanya kila kitu kwa kumtumainia yeye na kuonyesha kwamba yeye ni kila kitu kwako, umeonyesha thamani yake. Hayo ni mapenzi ya Mungu. Hayo ni mapenzi ya Mungu. Lakini mapenzi ya Mungu pia ni kuacha uovu. Maanake Mungu alivyomuumba mwanadamu alitamani aishi maisha mazuri. Maisha ya uovu ndo amepelekea shida zote zilizokuja sasa hivi hapa duniani. Kwa hiyo tukiuacha uovu, ile amani ya Mungu itakuwa nyingi sana juu yetu. Furaha ya Mungu itakuwa nyingi sana juu yetu. Neema ya Mungu itakuwa nyingi sana juu yetu. Kwa hiyo tukiacha uovu tutaishi maisha mazuri, maisha ya kumpendeza Mungu na kupendeza watu wengine, watu wakuwa tumeujenga ule ufalme. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua Mungu tangu mwanzo alipokuwa akimuumba mwanadamu alikuwa amekusudia maisha mwanadamu aweze kuishi yale maisha ya ufalme. Kwa hiyo hata Mungu alivyomuumba Adamu na Eva akawaweka katika lile bustani la Edeni, alitamani waishi maisha mazuri, na kweli palikuwa pana maisha mazuri katika ile bustani ya Edeni. Palikuwa hakuna njaa, hakuna magonjwa, hakuna kifo, yalikuwa ni maisha mazuri. Lakini yule adui muovu Shetani, ambaye ni mharibifu, ambaye mpaka sasa anafanya uharibifu na kufanya watu wa Mungu wanakuwa na maisha ya ajabu, maisha ya shida, maisha ya dhiki, alipoingia tu kwenye ile bustani, tunaona Adamu na Eva wanatolewa pale, wanatolewa na kuwa nje ya uso wa Mungu, wanatolewa kwenye ile bustani. Hebu tuangalie katika kile kitabu cha Mwanzo 2:8. Mwanzo 2:8. Ndio maana nakwambia tangia mwanzo Mungu alimkusudia mwanadamu aweze kuishi yale maisha ya ufalme. Mwanzo 2:8 nasema Bwana Mungu akapanda bustani upande wa mashariki wa Edeni, akamweka ndani yake huyo mtu aliyemfanya. Bwana Yesu asifiwe. Unasikia kabisa anasema akamweka ndani yake huyo mtu aliyemfanya. Bustani ya Edeni palikuwa ni mahali pazuri. Na unaona kwamba kwa sababu alitamani mwanadamu aishi maisha mazuri, alimpeleka sehemu pazuri. Kwenye bustani ya Edeni kulikuwa kuna vitu vizuri, Matunda mazuri, kama ni miti ya hewa nzuri, Yaani kulikuwa kuna vitu vizuri kwa ujumla. Lakini Shetani anapoingilia kati, Adamu na Eva wana wa Mungu wanatolewa katika lile bustani. Sasa unaenda kuona madhara ya mtu ambaye anaishi bila kumtegemea Mungu. Unaenda kuona madhara ya mtu ambaye anaishi japo kwa Adamu na Eva walikuwa wanampenda Mungu, ile ilikuwa tu ni hila za adui. Lakini sasa tunaporudi kwenye maisha yetu ya kawaida tunayoishi, angalia sasa we ndugu msikilizaji, kwamba unaishi pasipo kumtegemea Mungu. Unaishi kwa akili zako wewe mwenyewe. Unaishi haulisomi neno la Mungu. Unaishi hauombi. Hebu fikiri maisha unaenda kuishi ni sawa sawa na yale maisha kwamba Adamu na Eva baada ya kutolewa kwenye lile bustani ya Edeni, mfumo wao maisha unabadilika. Ni sawa na wewe leo ndugu msikilizaji unayenisikia, kama maisha yako hautaamua leo Bwana Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ni maisha ya tabu, ni maisha magumu. Kama leo wewe hautajitoa mbele za Mungu, ukaamua kusema kwamba mimi nimekuja kwako Yesu kuishi, yani nimekuja kwako kama mwana wako, uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, utateseka. Adamu na Eva baada ya kutolewa pale, tunaona mfumo wa maisha yao wote unabadilika. Kumbuka kwamba ufalme wa Mungu ni mfumo wa kiroho. Kumbuka kabisa na usisahau hilo, si mfumo wa kimwili, ni mfumo wa kiroho. Kwa hiyo baada ya kutolewa pale, unaona kwamba maisha yao, mfumo wao wa maisha umebadilika. Walikuwa wamezoea wakati wa jioni Mungu anapita, wanaisikia sauti yake, wanazungumza, wanashauriana. Lakini baada ya kutolewa pale, hawaisikii tena ile sauti ya Mungu. Hawamuoni tena ule Mungu aliokuwa wakimuona akipita kule bustani wakizungumza. Ni sawa na wewe leo unapokuwa mbali na Mungu, maanake anasema nikaribieni. Unapokuwa mbali na Mungu hutoweza kuishi yale kusudi la Mungu, au hutoweza kuishi maisha mazuri kwako wewe binafsi, na wala hutaweza kumpendeza Mungu. Kwa hiyo ninakushauri ndugu msikilizaji, amua leo kurudi, rudi. Yesu anatupenda, anatupenda sana, wala hataki hata mmoja apotee katika ule ufalme. Lakini pia unaona hata na fikra zao, maanake mfumo wa maisha unapobadilika na fikra zinabadilika, mtazamo unabadilika. Wanaingia katika shida, wanaanza kujitegemea hata kwa kufikiri, yani hivyo. Ndio maana ninakwambia wewe unayenisikiliza jioni ya leo, Mungu akupe neema ya kuona kwamba huu ufalme unakuhusu na wewe ni mmoja kati ya wale ambao wanatakiwa mwisho wa maisha yetu haya ya duniani tukaurisi ule ufalme. Usione umewekwa kwa ajili ya watu wengine. Tamani leo huo ufalme ujengeke ndani yako, na we uwe mmoja kati ya wale watu ambao wanasababisha ule ufalme wa Mungu ujengeke. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana neno la Mungu linasema linda sana, linda sana moyo wako kulikoni vyote uvilindavyo. Kwa sababu unapoulinda moyo wako, unapokuwa unaishi kwa kumtegemea Mungu, maisha yako yanakuwa mazuri, maisha yako yanakuwa ya furaha, maisha yako yanakuwa ya amani, maisha yako yanakuwa ya upendo. Unawapenda watu wengine, unawathamini watu wengine, unawapa watu wengine nafasi ya kumjua Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ninasikia vizuri sana. Inawezekana hata katika maisha yetu ya sasa, katika mahangaiko ya hapa na pale, tunahangaika, tunatumia nguvu nyingi katika kupata mahitaji yetu kama vyakula, kama nini, fedha, vitu kama hivyo. Lakini kumbuka, pamoja na kutafuta hivyo vyote tunavyovitafuta, usitoke nje ya mstari. Endelea kumtegemea Mungu, endelea kumwita Mungu, soma neno la Mungu, omba sana mwana wa Mungu. Unakuwa unaendelea kuwa na hivyo vitu na yale mahitaji, lakini ndani ya Kristo, ndani ya ule ufalme. Kumbuka wewe ni Mungu mdogo. Anasema sisi ni miungu wadogo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu tukaangalie katika kile kitabu cha Mathayo 13:24. Naomba nikasome na wewe, tukasome pamoja ndugu msikilizaji. Mathayo 13:24. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninafurahi sana wewe ambaye umekaa pamoja nami ukiendelea kulisikiliza hili neno jioni ya leo. Ninatamani hili neno likafanyike ndani yako, likaumbike ndani yako, likakue ndani yako na kustawi. Mathayo 13:24 linasema, akawatolea mfano mwingine akisema, ufalme wa Mungu umefanana na mtu aliyepanda mbegu njema katika konde lake. Sikiliza, mbegu njema. Ufalme wa Mungu umefanana na mtu aliyepanda mbegu njema katika konde lake. Mbegu njema. Yesu Kristo, mbegu ni nini? Mbegu ni kitu chochote ambacho ukikipanda kinaota. Ukikipanda kinaota.
Mbegu ni nini? Ni neno la Mungu. Yesu Kristo anakuja kwetu kama neno. Anakuja kwetu kama neno. Neno la Mungu katika kile kitabu cha Yohana 1:1 inasema, hapo mwanzo palikuwako na Mungu, palikuwapo na neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Ona jinsi ambavyo Bwana wetu Yesu Kristo ambaye tunasema ndio mwanzilishi wa ule ufalme anaamua kuja kwetu kama neno. Ndio maana nakwambia jenga tabia ya kulisoma neno la Mungu na likae kwa wingi ndani yako. Maanake neno la Mungu likiwa kwa wingi ndani yako ni kwamba unakuwa na nguvu ya Mungu, unakuwa na mamlaka wewe kama mwana wa Mungu. Unafanya vitu ambavyo vinamuinua, vinamtukuza, na wakati mwingine pia unafanya vitu ambavyo wewe mwenyewe vinakuweka katika nafasi ya juu sana kwenye ule utukufu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia katika kile kitabu cha Mathayo 13:45 tutaenda kusoma pamoja mimi na wewe ndugu msikilizaji. Nasema tena neno tena ufalme wa Mungu umefanana na mfanyabiashara mwenye kutafuta lulu nzuri. Tunaposema kwamba neno la Mungu ni mbegu na ile mbegu ni neno la Mungu. Anasema mfanyabiashara mwenye kutafuta lulu nzuri. Nani anataka hasara? Hakuna anayetaka hasara. Ndio maana ni lazima sana kutamani kuona ule ufalme wa Mungu unajengeka kwako. Maanake Yesu anaporudi anatamani kila mmoja aweze kuingia katika ule ufalme wake. Huyu mfanyabiashara amefananishwa naye, anatafuta lulu ile nzuri. Wewe si mzuri kulikoni hiyo lulu unayotafutwa na mfanyabiashara? Iweje Yesu leo arudi akukose? Iweje leo wewe mwenyewe umkose Yesu? Ninatamani leo Mungu ayafanye maisha yako, Mungu afanye fikra zako, afanye akili zako kwamba zijue kumtegemea. Umfuate Bwana Yesu ili awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia Biblia inasema ufalme wa Mungu unatekwa na wenye nguvu. Utatoa wapi nguvu kama wewe humtegemei Mungu? Neno la Mungu aliko kwako, husomi neno, huombi, unatoa wapi nguvu? Kwa hiyo ninatamani mwana wa Mungu, wewe unayenisikiliza leo, ujenge tabia ya kulisikiliza, ya kulisoma neno la Mungu na pia kufundisha mafundisho na kusikiliza mafundisho mbalimbali ambayo yanazungumzia kuhusu habari za ufalme wa Mungu na mambo mengine mengi, ili wewe uweze kusaidika katika maisha yako, ili wewe uwe na furaha katika maisha yako, ili wewe uwe na amani katika maisha yako na kupata vile vyote unavyovitafuta. Maanake anasema fedha na dhahabu ni mali yake. Ina maana sisi ni warithi, ila wakati mwingine tunashindwa kuishi katika ile kusudi kwa sababu hatujui inatupasa kufanya nini katika haya maisha. Tukumbuke hapa duniani sisi ni wasafiri tu. Sisi ni wasafiri tu hapa duniani. Ule ufalme wa Mungu hapa duniani ni lile kanisa la Kristo. Wewe ndugu msikilizaji, uko upande gani leo? Ni mmojawapo katika lile kanisa la Kristo? Umempa Yesu maisha yako? Bwana Yesu asifiwe. Yamkini kwamba inawezekana kuna wakati labda mida mingi, siku nyingi hujawahi kusikia hili neno au hujawahi kulisikia kabisa. Ninatamani leo wewe unayenisikiliza hili neno likuingie ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini ninataka kwenda kumalizia ni kwamba ninatamani huu ufalme wa Mungu leo ujengeke ndani yako. Natamani leo uamue kuishi maisha ya haki ili kujenga ule ufalme. Uishi maisha ya upendo, uishi maisha ya kumpendeza Mungu kwa namna yote ile. Lakini zaidi ya yote uamue kumpa Bwana Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Lakini pia hebu tuangalie, ni vizuri sana kuyaishi mapenzi ya Mungu. Kitabu cha neno la Mungu katika kile kitabu cha Rumi 14:17, hebu tuone inasemaje, ili uweze kuishi ule ufalme wa Mungu, uone raha ya hayo maisha ukishaishi hayo maisha. Neno la Mungu linasema, maana ufalme wa Mungu si kula na kunywa, si kula wala kunywa, bali ni haki, amani na furaha katika Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani kwamba unapoamua kuishi maisha ya kumtegemea Mungu, unapoamua kumfanya Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Oh, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Yaani anasema hivi, maana ufalme wa Mungu si kula wala kunywa, bali ni haki na amani na furaha katika Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Ninashukuru kwa kuwa kwa hiki kipindi ambacho tumekuwa tukijifunza mimi pamoja na wewe. Ninatamani niishie hapa, lakini natamani tukaombe mimi na wewe ndugu msikilizaji. Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu wa mbinguni, Mungu mtakatifu, Mungu mwenye nguvu, Mungu mwenye uweza, ninakushukuru, ninakuinua, ninakutukuza. Asante kwa sababu ya muda huu na majira haya leo kupendeza tena, mfalme wa mbinguni. Umekuwa pamoja nasi tulipokuwa tukilijifunza neno lako, zile habari za ufalme wa Mungu. Nami ninapokuja mbele zako muda huu na majira kama haya, mfalme wa mbinguni, nina kila sababu ya kusema asante kwa sababu imekupendeza tena kwamba neno hili likawafikia watoto wako. Lakini zaidi ya yote inawezekana Baba yetu na Mungu wetu wa mbinguni, katika maisha yetu ya kila siku hatujaweza kukupendeza, hatujaweza kukupa nafasi Roho Mtakatifu ili ukayatawale maisha yetu. Lakini jioni ya leo ninarudi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mimi pamoja na yule msikilizaji ninaenda kuomba kwa ajili ya msikilizaji, kwa ajili yangu mwenyewe, mfalme wa mbinguni, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ukafanyike upya tena ndani yetu Baba yetu na Mungu wetu mwaminifu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Wewe ni Mungu mwenye nguvu, ni Mungu mwenye uweza. Wewe ni Mungu ambaye ukiwa upande wetu hakuna lolote linalokuwa juu yetu. Nasi leo tunatamani mfalme wa mbinguni, baada ya kulisikia neno hili, kwamba mfalme wa mbinguni tukatembee katika ule utakatifu wako, tukatembee katika ile nguvu zako, hata na watoto wako wanaokusikiliza muda huu na majira kama haya, maisha yao yakabadilike, yakawa ni maisha ya kukutegemea, yakawa ni maisha ya kukupendeza, maisha ya haki, maisha ya upendo, maisha ya kukutumainia, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mfalme wa mbinguni, napokuja mbele zako nasimama kama kuhani wa zamu, hata nikiomba toba na rehema kwa ajili wale ambao hawakusimama katika kusudi. Neno lako katika kile kitabu cha Matendo ya Mitume 3:19 linasema, tubuni basi mrejee, ili dhambi zenu zipate kusamehewa, ili zikapate kuja siku za kuburudishwa za kuwako kwake Bwana. Zile siku zako za kuburudishwa, mfalme wa mbinguni, ukaachilie juu ya watoto wako sasa, ukaachilie juu ya yule msikilizaji ambaye alikuwa akilisikia neno hili, akatamani kuyaishi yale maisha matakatifu, maisha ya kukupendeza, akatamani kuishi katika sheria zako, maana zile sheria zako ni kuu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Rebo satarabokuria basika, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti, mkono wako wenye nguvu na uweza Bwana ukapite juu ya kila mmoja, ukapite juu ya mama yule, ukapite juu ya baba yule, ukapite juu ya kaka yule, ukapite juu ya dada yule, ukaguse mfalme wa mbinguni, gusa maisha yao, gusa nafsi zao, ile damu yako ikapite mpaka chini vya vilindi vya mioyo yao, mfalme wa mbinguni, ikahuishe vile vilivyokufa tena, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Maana wewe unahuisha hata vile vilivyokufa. Wewe ni Mungu mwenye uzima, ni Mungu mwenye uweza, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninakuja mbele zako Baba yangu na Mungu wangu mwaminifu. Ninajua mfalme wa mbinguni wewe unafanya kwa kupitiliza. Wewe ni Mungu wa haki, wewe ni Mungu unayefanya kwa ukamilifu. Jioni ya leo mfalme wa mbinguni, ni muda ambao ulikuwa ukipita katika ile bustani ya Edeni na kuzungumza na wana wako. Yamkini umeachilia muda huu tena Bwana, ukatupa nafasi ya kulisikiliza neno lako katika muda huu. Ulipokuwa ukizuru katika ile bustani, ulikuwa ukizungumza na wana wako, ulikuwa ukiwashauri, ulikuwa ukiwaambia maneno mazuri. Nao leo wamelisikia hili neno Bwana, likafanyike mbegu, likafanyike uzima ndani yao, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ukayabadilishe maisha yao, wakakutumainie wewe, wakakutazama wewe Kristo wa msalaba, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Ninaenda kinyume kabisa na kila nguvu za yule adui wa msalaba, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Ninakataa hila zake, maana umesema tutaacha kuzijua hila za adui, nami ninazipinga na kuzikataa kazi za adui, ninazisweta chini ya msalaba wa Yesu Kristo wa Nazareti, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Damu, roho zote zile za vizuizi, nguvu zote za giza, kila roho yoyote ya upinzani ambaye inafanya mfalme wa mbinguni watoto wako wanashindwa kuishi katika ule ufalme. Baba, leo nimekuja na ile damu ya thamani, ile damu ya kunyunyiza mwana kondoo, ninaiachilia juu ya watoto wako, juu ya msikilizaji wangu, ninaituma hiyo damu, maana neno lako linasema nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda wao. Nami ninatamani jioni ya leo mfalme wa mbinguni, hiyo damu yako ikapite juu ya msikilizaji wangu, ikapite juu Ya watoto wako mfalme wa mbinguni, ikawasafishe na kuwaondoa, ikaondoe kila chembe za hila za ule adui mwovu shetani ndani ya watoto wako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Bali ukawape ile kiu ya kulisoma neno la Mungu, ukawape lile kiu ya kuomba, ukawape ile kiu ya kukaa katika utakatifu wako, maana wewe ni Mungu mtakatifu. Wewe unapendezwa na utakatifu, wewe unapendezwa na utakatifu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Wewe ulikuja kwetu kama neno, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti tunatamani ile neno lako likakae kwa wingi juu ya watoto wako jioni ya leo, ikakae juu ya kila mmoja aliyolisikiliza neno hili kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Ukachipue ile nguvu ya Mungu ndani ya watoto wako kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Baba, ninakushukuru, ninakuinua, ninakutukuza. Ninajua wewe si Mungu dhalimu, ninakujua wewe ni Mungu unayejibu, tena unajibu kwa moto kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Maana mfalme wa mbinguni unatamani maneno yako, neno lako likafike juu ya kila mmoja ili kujenga ule ufalme wako. Jioni ya leo umefungua masikio ya watoto wako, neno hili limepata kupita ndani ya masikio yao, basi linapoingia ndani ya mioyo yao likafanyike mbegu inayokuwa, mbegu inayostawi, mbegu inayomea katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ili tukaweze kujenga ule ufalme wa Mungu. Ninaomba haya nikiamini ya kwamba Mungu wewe utaenda kutenda zaidi ya haya ambayo nimeomba mbele zako, maana wewe unajua haja za mioyo ya watoto wako. Zaidi ya yote ukawafanya watoto wako mfalme wa mbinguni wakasimame katika lile kusudi ambalo lilotuletea hapa duniani. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ninaomba na kuamini, amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninakushukuru wewe ndugu msikilizaji ambao tulikuwa tukifatana wote katika hiki kipindi chetu cha wakati wa kupunga, wakati wa jua kupunga. Ninapenda kukuomba tu tena na kukusisitiza kwamba uendelee kutufuatilia katika vipindi vyetu vya YouTube vinavyosema Shalom Fire Online TV. Jenga tabia kusikiliza hiki kipindi kila siku jioni, maana yake tutakuwa tukiendelea kulifundisha hili neno la Mungu. Lengo ni kuwaleta watu wote kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Kimpendeza Mungu, tukutane tena muda na wakati na majira kama haya ya jioni tena kwa ajili ya kuendelea kujifunza juu ya maneno ya Mungu. Amen.